Mtazamaji wa Global TV in exclusive interview ambayo nataka kushare na wewe maisha, kwa sababu kuna jambo moja ambalo limekuwa likiendesha dunia. Sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yamekuwa yakiendeshwa na mahusiano ya kimapenzi. Watu wanatafuta hela, watu wanatafuta vitu vizuri kwa ajili ya kumiliki mahusiano ili aweze kutulia. Na kuna kitu kimoja ambacho nimewahi kujifunza ama nimekuwa nikikitafakari sana kwenye kichwa changu, kwamba wanasema unapokuwa kwenye mahusiano na mtu basi ujue unabadilishana naye maisha, yani maisha yako wewe yanakwenda kwake na ya kwako yanakuja kwake. Ina maana endapo utafanya chochote kwenye mahusiano basi ujue umechezea maisha ya mtu. Lakini kuna story ambayo nataka kushare mimi na wewe. Nina picha hapa kama unavyoiona. Huyu ni brother, anaitwa Kesi. Kama unavyomuona ambavyo nadhani unaona kitu picha, yuko na binti hapa. Ukiangalia picha ya pili ninayo, maisha yalikuwa yanaendelea. Ya picha nyingine ya pili hapa, hawa watu wampiga hii picha ya mwaka 2010, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10. Maisha, kwa nini nataka nikwambie kitu? Nikwambie kuna kitu nataka kujifunza. Lakini unamuona brother bado hapa alikuwa ana shine, bado kijana, yuko zake amepiga pamba kali nini, alikuwa anafanya mambo ya kuogelea kama ambavyo vijana wengi siku hizi tunapenda kuogelea. Ukiendelea kuangalia hizi picha utakuta picha bro tena alikuwa anampenda picha sana. Huyu mtu ambaye ni mtu ambaye anafanya kazi za studio. Unasema watu ambao wanapenda kusafisha picha, sasa hivi tunapenda kuwa na picha kali, unaweka kwenye mitandao ya kijamii, watu wana like, wana comment, wanasema vitu kibao. Lakini bro huyu maisha yake yalibadilika akiwa na mke wake huyu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama ambavyo unavyoona. Maisha ya Rahma na Kesi yalibadilika katika hali ambayo mimi sasa nataka wewe ujifunze, mimi na wewe tujifunze kitu katika mahusiano ambayo tunayo wengi sasa hivi. Mtu akiwa hana hela basi anawekwa pembeni, na kikubwa ni nguvu za kiuchumi. Lakini ngoja nikuonyeshe picha moja. Huyu ni Rahma na Kesi. Maisha yalibadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa ni hospitali. Utajua kwa nini yalibadilika na kilitokea nini hasa na maisha yakabadilika. Kama unavyoona mwanamke huyu Rahma aliendelea kuwa na Kesi, lakini maisha yalibadilika. Yalibadilikaje? Ukiangalia picha ya pili sasa ndo utajua kwamba maisha yalibadilika vipi. Kesi alikatika miguu yake yote miwili, iliondoka kutokana na ajali aliyopata huko jijini Mwanza wakati akitoa tu msaada. Baada ya kuwa ameona ajali imetokea, Kesi aliamua kwenda kutoa msaada kwa watu ambao walikuwa wamepata ajali eneo hilo, lakini katika hali ya kushangaza kabisa na yeye akajikuta wakati wanasaidia pale ikapita gari nyingine ikasababisha Kesi akakatika miguu. Umeona? Hilo ndo kubwa zaidi kama ambavyo unaona picha Kesi na Rahma wapo. Kitu gani ambacho nataka kujifunza hapa? Rahma na Kesi wamefika kwenye maisha haya. Kesi amepoteza miguu yake kutokana na ajali ambayo kwa ameipata. Mimi kwanza nataka nijue kitu kimoja. Rahma, siku ambayo ulipata taarifa kwamba mume wako amepata ajali, ulikuwa wapi na taarifa hii ulikuwa kwenye mazingira gani sasa?
Wakati napata taarifa ya mume wangu amepata ajali, nilikuwa niko nyumbani mida ya saa 3 hivi usiku. Na nilikuwa nasubiria yeye, akaniambia anarudi siku hiyo nisipike, ataleta chakula kwa sababu nilikuwa naumwa. Basi na mimi nikawa namsubiria, ilipofika kwenye saa 3, yani saa 4 kasoro saa 3 alipiga simu. Bwana niko njiani nakuja. Nikamwambia sawa. Sasa nilivyokuja tena kuona simu inaita, nikajua ameshafika, niende nikafungue geti. Sasa naipokea ile simu, ananiambia bwana mimi mke wangu nimepata ajali hapa nilipo, sina miguu, njoo kesho Bugando. Ile simu ikakata. Ilivyokata mimi nikachukua ile simu nikapiga. Nilivyopiga akapokea dada mmoja askari. Akaniambia mimi ni askari hapa nilipo. Wewe njoo Bugando. Hawa hapa ni majeruhi kweli, mume wako huyu amepata ajali na amekatika miguu yote, kwa hiyo njoo Bugando. Nikamwambia sawa. Basi nikakata simu nikajiandaa kwa kwenda Bugando. Kweli nikafika Bugando, nikakaa nje kwa sababu nilikuwa na wapangaji wenzangu. Nikaambia mnendeni mkahakikishe kama kweli amepata ajali ni yeye, maana pia na mimi nilikuwa siamini. Basi wapangaji wenzangu wakaingia pale hospitalini kwenye hodi hiyo ya majeruhi, wakawakuta kweli, wakamuona amepata ajali na hana miguu yote, Wakatoka wakaja wakanifahamisha kwamba ni yeye amepata ajali na hana miguu yote. Kamshukuru Mungu kwa sababu kwanza nilikuwa sina ndugu pale karibu, hata nikisema nilie, namshukuru Mungu alinipa roho ya ujasiri. Nikakaa mpaka na mimi nikaja nikaitwa. Walipowaandaa wale majeruhi wakaja wakaniingiza pale. Nilivyoingia pale kweli nikaona amekatika miguu yote miwili na alikuwa ndo anaenda kupoteza fahamu sasa kwa muda ule. Basi mimi nilichofanya pale kwanza nikamuomba Mungu, japokuwa hata manesi walikuwa hawajui nafanya nini. Nikamuomba Mungu kisha nikamwambia naombeni nitoke. Nilianza kujisikia vibaya.
Hamkuzungumza jambo lolote wakati?
Hapana, alikuwa ameshaanza kupoteza fahamu. Nikatoka nje nikakaa. Bahati nzuri wenyewe walikuwa wamewapigia simu madaktari kwa usiku ule, maana ilikuwa siku ya Jumamosi. Yule daktari alipofika tu aliuliza ndugu wa karibu wa huyu Kesi ni nani? Kaambiwa kuna mke wake yuko nje. Namuomba mke wake. Daktari yule akatoka na karatasi yake akanisalimia, akaniambia unaona hali ya miguu, umeiona miguu ya Kesi? Nikamwambia ndiyo. Akasema nataka niende nikamrekebishe ili tuweze kunusuru maisha yake. Nikamwambia sawa, saini, nikasaini. Akaniambia basi njoo kesho Bugando, utakuja ICU au wodi namba 800. Nikamwambia sawa, saa hizi unaweza ukaenda nyumbani. Basi tukafika pale nje tukakaa, tukaondoka, tukarudi nyumbani. Ilipofika saa 9 alfajiri kweli tukainuka mpaka saa 10 tuko nje getini Bugando. Tunaenda tuingie ICU, lakini tukaona ngoja kwanza twende namba 800, tukimkosa tutarudi ICU. Tukaenda namba 800 tunamkuta amewekwa hapo kitandani. Basi mpaka kwenye mishale ya saa 12 hivi ndo fahamu zinaanza kurudi sasa. Anatuona tukiwa tuko pale.
Neno gani la kwanza alikwambia alivyokuona?
Hapana, alikuwa analia.
Analia. Kesi, ni kwa nini ulivyomuona Rahma ulitokwa na machozi?
Kwa sababu mi ndo baba, alafu hali ambayo ilinitokea sikutegemea katika maisha yangu. Kwa hiyo kitu kile na nilivyomuona mwenzangu na yeye bado ni mchanga kabisa kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo kitu fulani kilinijia tu kwamba nikaona sasa nitawezaje tena kuendeleza familia yangu. Kwa hiyo kitu hicho nikajikuta tu kwamba siko sawa sawa tena yani.
Umesema hapo kwamba mlikuwa wachanga kwenye ndoa. Labda ndoa ilikuwa na umri gani mpaka una ajali hii inakupata?
Sio wakati inanipata, sio kwamba ndoa ilikuwa ni changa. Kwa yani mwenzangu kama alikuwa ni mchanga kiumri. Kwa sababu ndo yuko kipindi ambacho msichana ndo anakuwa.
Binti mkali.
Miaka 26 wakati
Ngoja kwanza hapo. Kwa hiyo unahisi sasa hapa ndo nimepoteza sasa mrembo.
Hiyo ni kweli. Hata hilo ni moja ya wazo ambalo mimi lilinijia nikiona sasa maisha sasa ndio iko hivyo katika jamii zetu, na ndio maana mimi katika maisha yangu nafundisha sana kuhusu upendo na ustahimilivu katika ndoa, kwa sababu hata hilo mimi pia nilihisi kwamba sasa hivi mimi tumefunga ndoa mwaka 2003, ajali nimepata mwaka 2014, miaka 11 hiyo tayari tupo kwenye ndoa, unaona. Lakini bado tukiwa ndo tupo katika mchemko kutafuta maisha, na yeye kama msaidizi wangu wa karibu, mshauri wangu, mimi nataka kufanya hichi, ananiambia hichi usifanye kwa hivi, fanya kwa mtindo huu, tusifanye hivi, tufanye hivi. Alafu sasa mimi ambaye ndo mpambanaji niko mbele, tayari nguvu hizo za asilimia karibu 50 zinapotea, unaona. Kwa hiyo nilijisikia vibaya.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida nataka tu uniambie ukweli. Ulihisi kutokana na kupoteza miguu, ukahisi kabisa sasa mahusiano au ndoa inapotea katika hali ya kawaida?
Ya, hilo nilihisi. Na sio kwamba kuhisi peke yake.
Ndo maana ukatoa machozi.
Hata yeye mwenyewe nilimwambia. Nikamwambia ilikuwa Jumatatu nadhani. Niliwaambia pale wodini, nikamwambia mimi najua baada ya siku chache nitabakia na watu watatu. Nitabakia na watu wawili na mimi mwenyewe watatu. Watu wenyewe wawili hao ni wapi? Kwa maana nitabakia na baba na mama ambao wao hawawezi kunikimbia, na mimi mwenyewe. Na hilo nililisema kabisa, lakini yeye akaniambia kwamba sawa, hata kama unaona mimi nitakukimbia, basi ngoja kwanza tukuuguze, ukishapona alafu ndo tutajua. Ndo tutaona hicho unachokisema. Lakini Nilisema pale mwanzo kwamba unapoambiwa mke au unapoambiwa mume, tafsiri yake ni kubwa sana. Sio watoto, sio sijui zile ibada za usiku, hapana. Mke, mume ni kitu tofauti sana, kwa sababu kuna kitu kikikutokea katika maisha, ndugu yako hawezi akakusaidia, mjomba, shangazi, yani wao watakuwa kazi yao ni kukuhurumia tu, ila msaada hamna. Yani wanakuhurumia tu, wakikuona wanakuhurumia, lakini kukusaidia hakuna. Lakini sasa mimi katika hali ambayo sio ya kawaida, baada ya kupata ajali, wiki mbili tu baadaye kakaangu mwenyewe wa kuzaliwa naye tumbo moja aliniaga akaondoka. Kwa hiyo bwana, na mimi naenda nyumbani, kuna familia yangu sijui na hichi na hichi, huwezi kumzuia, akaondoka.
Katika hali ya kawaida kutafuta mambo ya uchumi ilibidi aondoke.
Aondoke. Haya, mara baadaye kidogo akaja na shemeji yangu kakake na mke wangu, naye akaondoka. Dada yangu mwingine nao alikuja kutuangalia, nao akaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta tumebaki kama tulivyoanza, mimi na yeye. Sasa mimi ni mgonjwa, ndo miguu hiyo siwezi kukaa muda wote, nikikaa nataka niwe nimeining'iniza hivi iko juu, nikijisikia kwenda msalani sasa ndo hapo inakuwa kazi, inabidi anibebe kwa sababu hakuna namna nyingine. Wakati mwingine anibebe, wakati mwingine inabidi, kuna mambo ambayo wakati mwingine ni ngumu kusema, lakini kwa ili watu kuwafundisha, yani unapoambiwa neno mke au neno mume ni tofauti. Mimi wakati mwingine nilikuwa najisaidia ndani kwenye poti kama mtoto, yani nilirudi nikawa nalelewa sasa kama mtoto, kwa sababu siwezi, nitafanya nini? Kwa hiyo yeye peke yake kama mke, binti miaka 26, angalia hizo picha zake, ambapo angeamua kwenda kuanzisha maisha mengine, lakini akaamua kupitia wakati mgumu wa kuwa na mimi. Kwa hiyo unapokuwa na mke ama unapokuwa na mume, heshimu sana hilo, sio jambo dogo mke ama mume.
Kesi anasema unapokuwa na mke ama unapokuwa na mume, heshimu sana jambo hilo. Na amesema kitu kimoja kwamba mke ama mume ni mtu wa pekee sana, kwa sababu kaka, dada, shangazi, mjomba wanaweza wakakuacha. Kwa sababu gani wanaweza wakakuacha? Kwa sababu wao pia wana familia zao na wana majukumu yao ya kiuchumi. Rahma, mimi nataka nijue kitu kimoja. Hivi ile usiku wa kwanza ambao ulikuwa umezoea kulala na Kesi na miguu yake yote miwili, na siku ametoka hospitali ukajikuta uko na mume wako ulikuwa umezoea naye kuwa si mtu mlemavu na amekuwa mlemavu, ulikutana na mtihani gani au majukumu yalikuwa yaliongezeka, mambo gani ambayo unafikiri yalikuchanganya kidogo?
Hapana, siku aliyotoka hospitali, maana hospitalini alikaa kama muda wa wiki moja hivi. Baada ya kutoka hospitalini, alipofika pale, kwa sababu pia palikuwa na familia na pale alikuwa hawezi tena kwanza hata kwenda kulala kitandani. Alikuwa analala sebuleni pamoja na shemeji zangu, kaka zangu. Ehe. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa siwezi kulala pale kwanza.
Sasa wakati walivyoondoka mkabakia, kuna wakati amesema mumeo hapa mlibakia wawili sasa.
Tulivyobaki wawili basi aliendelea kukaa pale pale tu sebuleni, tunalala pale, maana sasa hatuwezi kwenda tena kitandani, maana hawezi tena kupanda kitandani, inabidi alale pale sebuleni, tunalala pale. Nilizoea kusema ukweli, sikumchukulia kama nani, nilikuwa naona kawaida kwa sababu mimi ndo muuguzaji nilibaki. Kwa hiyo nikisema hata niogope nimchukulie vipi, ilikuwa haifai.
Ulikuwa mumeo anasema ulikuwa na miaka 26. Na wazo la kwanza alilopata, alijua sasa hapa nimepoteza. Kwamba alijua kwa uzuri ulionao na urembo ulionao kwamba utakwenda kwenye mahusiano mapya. Alivyokuambia hili neno, ulijisikiaje na nafsi yako na ulimjibu nini?
Ni kweli aliniambia tukiwa tuko hospitalini na tulivyorudi nyumbani, lakini mimi nilimwambia sitaondoka, mimi niko na wewe. Sitaondoka, yani wewe hilo amini, wote watakwenda, lakini mimi nitaendelea kubaki na wewe na nitaishi na wewe mpaka Mungu mwenyewe atakapoamua, labda Mungu atakapotutenganisha. Sikuchukulii kama umepata ajali mlemavu, kwa sababu ulinioa ukiwa uko mzima na miguu yako na mimi nikiwa niko mzima na miguu yangu, tunafanya shughuli zetu kama kawaida, lakini siwezi nikakukimbia kwa sababu umebadilika, umekuwa mlemavu. Hapana, we kuwa na imani, mimi nitakuwa na wewe kwa hali yoyote ile. Ni kweli tumepitia maisha magumu sana sana, Changamoto nyingi sana sana, lakini kwa uwezo wa Mungu pia nimeweza kuzivuka. Nasema ni uwezo wa Mungu.
Labda katika maisha yako ambayo paka mumeo amepata ajali, ukupata, unajua kuna washauri wanakujaga, wewe unakaa na mwanaume huyu tayari hivi na hivi, kukutana na mambo kama hayo.
Yapo unakutana nayo, utakuwaje na mwanaume wewe mdada mzuri, unatembea unamsukuma katika kibaskeli, lakini kwa sababu mtu hawezi akajua, mwingine anaweza akaongea hawezi akajua mlikotoka wapi. Wengine wapo wakituona hivi mtaani tunasukumana kwenye kibaskeli, huyu dada mzuri namna hii atamwendeshaje mtu namna hiyo? La mtu hajui wapi tulikotoka. Kwa hiyo mimi hayo ya watu huwa sifati. Sifati, naangalia maisha yangu.
Kesi, wakati unapata ajali unasema ulikuwa na watoto watatu. Sasa watoto wawili walitokea wapi tena brother? Au ndo hebu naomba tuwekane wazi.
Wakati napata ajali nilikuwa na watoto watatu, wote wa kike. Sasa mimi swala la kuendelea tena na watoto likawa haliwezekani kwangu mimi, nililikataa kwa sababu niliona tena nguvu za kutafuta maisha zimepungua. Sasa Nikasema bora tu nibaki na hawa hawa.
Kufuata uzazi wa mpango.
Lakini wakati mimi nikisema hivyo, kumbe mwenzangu yeye kwake alikuwa yuko tofauti. Yeye aliniambia tu wakati ananiuguza kwamba ukipona nitakupa zawadi. Basi tena aliniambia hivyo. Sasa mimi kwa sababu kwanza wazo la swala la kwamba watoto tena halikuwepo kabisa kwenye akili yangu. Lakini siku akaniambia tukiwa hapa hapa Dodoma, akaniambia bwana, mimi naona ni mjamzito. Nikamwambia tena mbona unaanza kurudisha yale yale tuliongea nini? Akaniambia na akaniambia kabisa kwamba huyu atakuwa mtoto wa kiume tu. Basi kabili
Wakati huo unataka dume.
Sasa mimi tena akili ya dume tena sikuwa nayo, kwa sababu yani mimi nilichokuwa nikiona maisha yameshaharibika. Sasa tena mambo ya watoto rafiki yangu itakuwaje?
Umejawa na hofu.
Na hapo hata sijajua nitafanya nini. Kwa hiyo hata tulipokuwa tukienda hospitalini na ni kweli pamoja na hali hiyo nilianza kumpeleka kliniki kuanzia mwezi wa 3.
Ulikuwa unampeleka tena mwenyewe?
Kabisa yani. Ukienda pale hospitali St. Gemma Dodoma, ukiuliza kuhusu mimi, tuna jina pale kabisa, tunafahamika. Kwa sababu ni mimi peke yangu ndo nilikuwa kama baba ambaye ninampeleka kliniki kuanzia mwezi wa 3 wa ujauzito mpaka mwezi wa 9. Yaani mpaka siku anaenda kujifungua. Baada ya mimi nilisoma tu ile nani ya makadirio. Kwa hiyo kilichofuata ilikuwa mimi, kwa sababu ndo tunaishi wawili mimi na yeye. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nijue sasa kama yeye alivyonihudumia mimi na mimi namhudumia yeye. Kwa hiyo mwezi wa 3 kila mpaka wale kwanza wale madaktari walinihoji kwamba kutoka huku mjini mpaka kule St. Gemma ni mbali. Wakasema unafungua faili huku, utaweza kuja huku kila siku ya kliniki na ama anapopata tatizo? Nikamwambia ndio nitaweza. Kwa hiyo ikawa hakuna siku ambayo amewahi kwenda kliniki peke yake. Kila kliniki tangu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 9 nampeleka. Mpaka siku ya kujifungua. Na kule hospitalini walituambia katika vipimo vya, yani kutokana na jinsi kapu yetu tulipokuwa tukienda, kwa hiyo tukatengeneza kitu fulani hivi, wale wahudumu mpaka mganga mkuu wa ile hospitali akawa anatufahamu. Akasema watu nataka muwape treatment, yani tupewe huduma ya kipekee tu kama tulivyo.
Tuwe kipaumbele.
Tupewe kipaumbele.
My brother, nataka niseme kitu kimoja kwamba sisi wanaume wengine wake zetu wanapokuwa wajawazito tunakuwa wagumu sana, na unakuta sisi sio walemavu, labda tuna usafiri na vitu kama hivyo, lakini tumekuwa hatuonyeshi upendo kwa wake zetu ama kwa watu ambao tuna mahusiano nao, na unakuta labda ametokea anakuwa na hali hiyo. Rahma, mimi nataka nikuulize swali moja. Uliendelea kuwa jasiri, ukaendelea kuishi na kaka hapa pamoja na hali yake ambayo amekuwa nayo, na pamoja kwamba alikuwa tofauti, lakini ukaleta watoto. Ni kwa nini ulifikiria kuleta watoto tena wakati unaona yeye ndo unamtegemea kwa kila kitu?
Kwanza alikuwa akinung'unika kwamba nilikuwa najua na mimi nitapata mtoto wangu wa kiume, labda na mimi nimekuwa hivi, angekuwa anaweza huko baadaye kuja kunisaidia hata kunisukuma. Lakini ndo basi tena haitawezekana. Nikasema itawezekana. Sasa na kutokana na maneno ya binadamu kwamba huyo ataenda tu, hawezi tena kukaa pale.
Kwa hiyo moja ya sababu nyingine ya kufanya wewe Ubebe ujauzito ilikuwa ni kumuaminisha tuko pamoja.
Kuwa tuko pamoja. Sasa ndo hivyo, Mungu mwenye nguvu naye akatupa tena hiyo baraka ya watoto wawili mapacha, japo kutokana na hali, lakini pia nikaona pia ni baraka kwa Mungu. Maana huwezi kukataa Mungu unapomwomba kitu na yeye akaja akakuongezea, pia na yeye ana makusudi yake. Kwa nini alifanya hivyo? Lakini nilikuwa ninamuaminisha kwamba sitaweza kuondoka, niko naye pamoja, na japokuwa tunaendelea kuwa na changamoto nyingi, unaweza ukakuta unanyanyasika mpaka mwisho wa siku unaona hivi hata nikiondoka nitakuwa bado pia, yani hivyo hivyo unamwambia wewe.
Kuna muda unatamani kuondoka?
Hapana, sio kama kuondoka, yani kuna changamoto mpaka unaweza ukasema changamoto tu za kimaisha humo mnamoishi, kutokana na familia mliokuwa, watoto mliokuwa nao humo mnamoishi, lakini namwambia pambana, hizi changamoto ni zitapita, ipo siku zitapita.
Tupo kwenye exclusive ambayo mimi kwa upande wangu nachukulia kama ni darasa katika maisha, kwamba sisi wote, wewe mtazamaji pamoja na mimi, tujifunze kwamba unapokwenda kwenye maisha ya ndoa unaweza ukajikuta umeoana na mwenzio ama mmefunga ndoa mkiwa katika hali fulani na maisha yakabadilika. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu tu wengine wamekosa, anaona mwanaume ameyumba kiuchumi, lakini Rahma anaweza kutufundisha kwamba mumewe ametoka kwenye hali moja ambayo alikuwa nayo ya uzima kabisa, lakini amekuja kwenye hali ambayo amejikuta na ulemavu, kama ambavyo unawaona wako na watoto zao. Kuna picha nyingine anaonyesha pa bro. Hebu niambie watu walikuwa hapo kwenye mapenzi yao ambayo yanavyoonekana mpaka sasa hivi. Wako pamoja, na kitu kikubwa kuliko chochote ambacho kipo katika familia hii, wana furaha, wana watoto zao, wanaishi nao, wana furaha, wako vizuri sana. Hii ni exclusive interview ambayo imekujia kutoka hapa jijini Dodoma. Brother Kesi, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana na nimejifunza kitu. Na mimi sijaja bure, leo nimeondoka na kitu. Rahma, ninatamani niseme, ninatamani nikuulize hata wewe kabila gani, lakini sitaki, nitakuwa naonekana ni mbaguzi. Lakini ninaamini kati ya wale wanawake bora katika huu ulimwengu ambao tunatakiwa kukuvisha tuzo na kukupa nyota, basi wewe ni pekee ambaye unastahili sifa hiyo na kupewa tuzo. Jamani, watu wa tuzo za kwenye maisha popote mlipo, ninadhani Rahma anastahili kupewa tuzo ili kuweza kumpa, tuseme tuzo, yani kumuonyesha kile alichokifanya, kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Mahusiano mengi yanaharibika kutokana na mambo kama ya ugumu wa maisha pamoja na uchumi na watu kupata ulemavu. Asanteni sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.